Sasa wanawake na wanaume tuna shida moja, tunakwenda kutengeneza maisha ya pamoja hali ya kuwa hatufahamiani. Wanawake hamtufahamu wanaume na sisi, kwa hiyo tumeingia kwenye mahusiano hatufahamiani. Gharama kubwa, ukumbi, sherehe. Ndoa hizi zikishakuja hewani, kila siku zinavyozidi mapenzi yanafanya nini? Yanashuka. Haya, hivi wanawake mnatujua nyie? Nyie mnatujua? Mmetuvamia. Wanaume, hivi tunawajua hawa? Ah, tumewavamia. Sasa naomba kidogo ladies first, nianze na nani jamani? Na kina mama. Karibuni sana kwenye ndoa, ila mtujue sisi wanaume tupoje. Katika mahusiano kuna changamoto 10 zinamtesa mwanamke, anashindwa kusimama katika jukwaa, anashindwa kuuthibitisha uwanamke wake. Moja, hebu mtujue wanaume, msituvamie. Wanaume, sifa yetu ya kwanza ni wagumu kusamehe. Yaani maumbile ya wanaume walivyo ni wagumu. Ikitokezea mume akamfumania mke ama mke kumfumania mume, ni yupi ni rahisi kusamehe maisha yaendelee? Ukipiga doti ya kanga umeshalegea, nimekusamehe lakini sikusahau. Yaani maumbile ya wanaume ni wagumu kusamehe. Akikufumania, ukikuta message ambazo hazieleweki kwenye simu utaambiwa wrong number, ila ole wako kwako zisieleweke. Hey, kipengele. Kuna umuhimu gani wa kujua hili? Ili mnapaswa wanawake mjue, mnapoenda kwenye ndoa hakikisheni mnachunga yale mambo yenye kuwaudhi wanaume, msiyafanye. Maumbile ya wanaume hawana tabia ya kumkanya mke jambo moja kila siku, anafanya nini? Anarudia rudia. Hijabu unasumbua, darasani unasumbua, swala unasumbua. Yule anaweka kwenye moyo, anayajaza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, yakishajaa unamuandaa aidha aandae mke mwingine, maana wengine mnawaandaga wenyewe wanaume watafute mke mwingine, alafu unalalamika, kwa nini kwangu umekosa nini? Unakosa nini kwangu? We una viwango memkwa kwa shakoe, utapia mlo we, umevaa kiatu namba 10, mguu wako namba 2, yaani utoshi, unapwaya. Wanaume walivyo, jifunze mke, usimpe nafasi mume kila siku anagombana wewe hijabu, kila siku anagombana wewe swala. Hebu ondoa haya mambo, swali, hebu vaa hijabu, kwa kuwa ukishaolewa mwili wako ni mali ya nani? Mwenye yake ya kuona maumbile yako, mapambo yako ni nani? Hebu mmilikishe, yeye ndo mwenye hati miliki. Mnakwama wapi? Wanaume ni wagumu kusamehe. Hii ndio saikolojia ya wanaume, mtujue. Hivi nyinyi mnatujua? Mmetuvamia nyie, yaani nyinyi mmetuvamia. Usimpe nafasi mume. Mume akishachukia huyu kuja kurudi nyuma tena ngumu. Au mnasemaje wanaume? Mbili, wanaume wengi hawajui kusema samahani mke wangu. Inawezekana mume akakukosea, akakufokea, kuna majukumu hajawajibika vizuri, Unaona kabisa hapo anaonewa, lakini wanaume hawajuagi kusema samahani. Wanaume, mke naye ni mshirika mwenza kwenye maisha. Wanawake wengi hawaoni thamani zao kwenye ndoa. Unapomwambia mkeo nisamehe mke wangu, kwenye moyo anatafsiri kwamba yeye ni mtu wa thamani, ndio maana anaambiwa samahani. Akikulinganisha wewe na wanaume wengine, wanaume wengi hawajui kuambia wake zao samahani. Kwa hiyo kitendo cha wewe kumwambia samahani mke wangu, thamani yako kwenye moyo wake inafanya nini? Kuna mahala wanawake tunawaonea sana, tunawafokea, sasa tunawapiga. Kumbe wenzetu mpo kwenye ujauzito, mafaili yamepishana, wenzenu mamemko hatujui elimu hiyo. Kwa hivyo cha pili, wanaume wengi hawajui kusema samahani. Kwa hiyo kina mama, kwa kuwa ndoa ni ibada, wewe wajibika kutimiza kipimo, hata kama hujaambiwa samahani, hujaambiwa asante mke wangu. Kuna baadhi ya wanaume hata kusema asante, saikolojia inasema mke ukipata mme anayekubali huduma zako akakwambia asante, anakutengeneza saikolojia yako, unaona kabisa huduma zako kwake zinafanya nini, zinakubalika. Kesho utaongeza. Wanaume wengi hawajui kusifia. Mwanamke ukisifiwa kwa mapambo, kwa mapishi, unaona kabisa jiko langu nimelitawala, mme ananielewa, pishi langu, huduma za mwili mme ananielewa. Ni rahisi mke akifikishwa Bumbuli stendi kusema asante, au mnasemaje? Lakini wanaume wanasema asante, wanagunaguna tu, si ndio? Asante hiyo hamjaelewa. Wanaume wengi wagumu kusema asante. Wanaume wake wanapenda kuambiwa asante. Mke amejipula, mwambie asante. Mke amekupikia chakula kizuri, mwambie asante. Kandamiza na kumsifia. Mke wangu chakula kizuri kweli, ulikaa mkao gani? Naye utamsikia napika sichemshi. Mwanamke anakupikia chakula kizuri, hebu mrejeshee, anahitaji kusifiwa. Na hii ndiyo kanuni aliyojiwekea Mwenyezi Mungu, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru Allah anasema nitawazidishia. Kumbe hata moyo wa binadamu unapenda kuambiwa asante, shukrani, usifiwe, ili kesho uongeze huduma. Kama ulipika hivi, kesho unaboresha. Sasa kuna baadhi ya wanawake kwenye ndoa mioyo inakufa kwa sababu wanaume hawajui kuwasifia. Kitendo hiki kinakupunguza kasi, kitendo hiki kinakufanya wewe ujione huduma zako kwa mume hazifanyi nini, hazikubaliki. Hii mbaya sana hii. Haya, tunaendelea. Wanaume wengi, wanaume katika kilio cha wanawake kwenye mapenzi, wanaume wengi wachafu. Niseme nisiseme? Namna mnavyopenda ninyi wanawake wawe wasafi, na wanawake nao wanapenda waume. Sasa kuna wanaume wengine wamegombana na miswaki, akiongea kama anajisaidia haja kubwa mdomoni. Kweli sio kweli? Kuna wengine wanavuta misigara, tena wengine mitumbako inaitwa migozo ile, huku mnahitaje ugoro eh? Mimeno yote meusi, akibeua hivi kama anajinyea, inakera ikeri, ila pa kusemea hamna. Wanaume tena, ukimkuta mwanamume linavutavuta misigara miugoro, ngoja apigiwe mvua, anarudi nyumbani kaa panya alooza. Kuna wanaume wanavuta misigara, yani mwili unaendeshwa na moshi.
Hali chakula mpaka avute nini? Mwingine mpaka uwani hawezi kushtua mpaka apige nini? Kuna baadhi ya vyoo unakuta kuna pisi za sigara, kumbe mpaka mtu avute papa ndio wa wanaume. Sigara haina dalili katika maisha ya Muislamu. Sigara ni israfu, sigara ni haramu. Uharamu wake ni israfu, lakini ina madhara kwenye nini? Afya ya mwili. Kwa hiyo wale wavuta sigara, kama una mmeo anavuta sigara yupo hapa, koma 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 kuvuta sigara. Mdomo unakuwa kama kisozi na kutolea moshi, domo jeusi, misigara. Wanaume wengi wachafu, kuoga shida, kupiga mswaki shida. Kuna naitwaje hizi jamani? Naitwaje hapa? Majina tofauti, simenielewa? Sasa wengine wagumu sana kunyoa nini jamani? Masharubu, simenielewa eh? Yaani masharubu, hamjanielewa vizuri. Inakera ikeri. Mnapowataka wanawake wawe wasafi na wanawake nao wanapenda wanaume. Mwalimu kazungumza hapa, mume mtamu ni yule anayejipenda, mume nadhifu, au mnasemaje? Yaani hata ukiongozana naye unapata raha kumtambulisha mume wangu kapiga pamba. Sasa unaongozana na mume ananuka misigara, yaani eleweki, mswaki tabu. Wanawake mna tabu nyie, poleni huruma. Haya wanaume, mtujue nyie, msituvamie. Wanaume walio wengi wanapenda uhuru wa kupitiliza, wanapenda uhuru. Aende akazuure usimuulize, arudi saa ngapi usimuulize, anaenda kwenye mipira usimuulize. Hivi katika jambo ambalo mimi linanichefua ni wanaume kupenda kwenda kwenye mipira. Mke unahitaji mume akutengee muda, mke unapenda kusikilizwa. Ninyi mnazungumza maneno mengi kuliko sisi. Unatamani mume arudi. Katika vitu vyenye kunawirisha moyo, upate mume ambaye walau unapata muda wa kustori naye, unaongea naye, mnapiga stori. La sio la. Wanawake wengi fursa hizi hamzipati. Wanaume wapo vijiweni, wana kazi ya mipira. Sasa timu yake ikishafungwa, hadi wiring system nyumbani inafanya nini? Juzi kuna mmoja wiki nzima timu yake imefungwa, hata mnara wa saa ufanye nini? Wiki nzima hakuna bando, na mkewe ana maombolezo. Semeni washabiki wote wa mipira mataira. Hivi nyinyi mipira na kera ikeri? Dada mmoja ananiambia, Mwalimu Dimoso, mimi ni mwanamke ratiba, najua nikiamka asubuhi naanza na kipi, mchana kipi, 11 nishafukiza nyumba yangu udi na msubiri daktari tuingie theater. Basi huyo daktari anakuja saa 3 usiku, ile miwanja imechafua mito, poda yote. Haya, nilikaa kwenye kitanda nimsubiri, usingizi umenichukua, mitongotongo ishantoka, morali yote inakera ikeri. Semeni wasikie. Wanaume, sheria ya dini, hatutakiwi kuwa nje ya nyumba baada ya swala ya nini? Kuna haki za familia. Ule muda waisha, rudi nyumbani, kaa na mke, akupe ripoti ya kutwa, mfanye shura. Mke anahitaji muda asikilizwe. Leo wanaume wengi tunaidhulumu mioyo ya wanawake.
Sasa wanawake wamejikuta wamekuwa kama security guard, wanalinda nyumba tu, lakini mapenzi inakera ikeri. Haya, wanaume wengi hawajui password, yani namba ya siri. Yaani wengi wanawalisha wake zao chakula kabla kufanya nini? Ya kuwanawisha mikono. Huwezi kulishwa chakula kabla mikono haijafanya nini? Lazima hii mikono inawishwe itakate. Sijui mnanielewa? Mtanielewa sana nyinyi. Mtume Muhammad anasema watu watatu ni wakatili, mmojawapo ni mme anayemwendea mkewe bila kufanya nini? Kumwandaa. La yaqa'anna ahadukum ala imraatihi kama taqau albahima, mmoja wenu asimwendee mkewe kama anavyoendeana wanyama, bali muandaane. Umnawishe mikono mke mpaka mikono ifanye nini? Mpaka unajiridhisha sasa muda huu ni muda rasmi wa kumlisha mke wangu nini jamani? Chakula, yani kumpelekea matonge. Si unajua mke na mume wanalishana? Sasa ili mke utendee haki yako ya kulishwa mpaka mikono itakate. Dalili ya mikono iliyotakata, nyi watu wazima mnaouguza ugonjwa unaokaribia kufa, mgonjwa anayekaribia kufa, nyi watu wazima, si mnanielewa? Dalili ya kwanza, mgonjwa anayekaribia kufa, yani kanawishwa mikono imetakata. Dalili ya kwanza, haya macho yakiangalia kama anageuka hivi, unajua huyu muda wote huyu anakufa huyu. Dalili ya pili, pumzi. Mgonjwa anayekaribia kufa, dalili ya pili ni nini? Ukisikia ule maji umebadilika, ukiona huyu muda wote anafariki dunia, ushafika muda wa kumlakinia nini jamani? Shahada. Si mmenielewa vizuri eh? Dalili ya tatu unamwita Rahma, ukimsikia labbaika, kaiva huyo. Dalili ya nne, Dodoma lazima mvua ifanye nini? Inyeshe, ili Land Cruiser ikienda inafanya nini? Nimeeleweka vizuri eh? Sasa wengi wanapelekewa Cruiser Dodoma wakati mvua haijafanya nini? Inakera ikeri. Nimeeleweka eh? Unaona? Haya, twende. Dalili wengine, wagonjwa wanaokaribia kufa, mwili unafanya nini? Unatetemeka. Wengine wanatoa nini? Sio kila machozi ya kufiwa. Wanaume, hivi nyinyi mnatujua, mmetuvamia. Wanaume wengi hawafanyi juhudi kuboresha. Ninyi wanawake huwa mnakwenda kwenye kitchen mada, unaona eh? Mnajiongeza mbinu tofauti. Unatamani urudi nyumbani uziapply, au mnakwenda madarasani mnafundishwa. Ukirudi nyumbani uanze kuapply, mme anakuona wewe malaya, umeyajua wapi haya? Utanambia vizuri. Jamani, sina jiongeza, utanambia. Wanawake wengi wanashindwa kuongeza ubunifu kwa kuogopa baadhi ya wanaume hawaeleweki. Hali hii inawanyong'onyesha wanawake. Lakini la mwisho, wanawake wengi wamekosa wanaume marafiki kwenye majumba. Wengi mpo na maFFU. Mimi leo niko na mwalimu tu hapo, sijaenda nje. Nimeweka uzuri eh? Kila mke, every woman needs a friendly husband. Kila mke anahitaji mume rafiki. Mume akiwa rafiki ni besti yako, mume wako ni besti yako, au mnasemaje? Uone vitu kama michezo michezo, mnakimbizana kimbizana, mnastuana stuana, kaingilia huku na wewe unatokea huku, mnacheza cheza. Leo michezo ipo au mnasubiri kufa tu? Maana kwenye msafara wa mamba na kenge nao. Sasa maisha yanatesa.
Kwenye ndoa nako furaha hamna. Hii furaha sisi tutaipata wapi? Jamii ina deni kubwa sana la maarifa. Jamani, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na wenyeji wetu ninyi kwa kutukirimu. Mwenyezi Mungu awalipe. Tunaombea dua, twendeni tukaboreshe nini ndoa zetu. Kwa kuwa muda utoshi, siku nyingine tutazungumza na sisi wanaume tunahitaji nini. Leo wanaume tuna michangamoto mingapi? 10, tukairekebishe ili hawa wanawake wafurahie maisha ya ndoa. Tuache utemi. Maisha ya ndoa ni ya urafiki. Mke na mume ni mtu na besti yake, sio bwana na mtwana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.